Unaunda vikundi kuanzia watu watano watano, mnasajili kikundi chenu, mnafuata taratibu zote kuanzia ngazi ya ofisi ya serikali za mitaa mpaka ngazi ya halmashauri kwa mkurugenzi mtendaji, mnapewa mikopo, mnanufaika nayo, mnaanza kufanya biashara mbalimbali. Akina mama hivyo hivyo, vijana hivyo hivyo, ila kwa walemavu kidogo kuna upendeleo, hata mmoja mmoja anasikilizwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, zingatieni fursa hizo, fikiri kwa mkurugenzi mtendaji, kuna kiasi cha fedha kimetolewa na serikali, inatakiwa unufaike nacho, uchukue uanze kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Ukuze uchumi wako wewe kama Mtanzania sambamba na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Tusikae tunalalamika tu kama maisha magumu na wakati kuna fedha serikali imetoa hatutaki kuzitumia. Tuchukueni tufanye biashara. Sambamba na hilo ndugu zangu, katika ukaguzi ambao umefanywa na Mwenge wetu wa Uhuru kwa kuhusiana na mradi wa vijana wenzetu ni kwamba mradi ni mzuri kwa kweli. Hongera sana kwa vijana wenzetu na hongera pia kwa mkurugenzi mtendaji kwa kutoa mikopo kwa vijana au kwa kutekeleza moja la agizo ambalo limetolewa na serikali la kuwawezesha Watanzania. Pia nyie vijana na wengine wote, wananchi wengine ambao tayari mshanufaika na mikopo hii, hakikisheni mikopo hiyo mnairejesha kwa wakati. Mkirejesha kwa wakati mnatengeneza mazingira mazuri, kwanza ya kuaminiwa na viongozi, kwa maana ya kipindi kingine utakachohitaji upewe tena. Pia utakaporejesha kwa wakati na wenzako pia watapewa, na ukirejesha kwa wakati pia unatengeneza mazingira ya kupewa fedha zingine nyingi zaidi ukiomba kwa mara nyingine. Hivyo ndugu zangu, tuzingatieni hilo kwa mustakabali wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umeridhia kazi nzuri iliyofanywa na mkurugenzi mtendaji na viongozi wote, na inaendelea kusisitiza kwamba pindi vijana watakapokuwa wanaomba au Watanzania watakapokuwa wanaomba mikopo wapewe kwa wakati kama fedha.
Ambapo tunapita na Mwenge wa Uhuru unatusaidia kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa na serikali zinafanya kazi yake kwa jinsi ilivyokusudiwa. Na niwaambie kabisa ya kwamba mradi huu ndo umenivutia kuliko miradi yote ambayo tumeipitia mpaka sasa. Wapigieni makofi, wapigieni kelele vijana wenye mradi huu. Na kitu kizuri zaidi, mradi huu una akina mama watatu. Na akina mama unawaona kabisa ni viongozi. Najua mnajua namaanisha nini, si ndio?
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tumeweza kupata fedha za mkopo kutoka halmashauri kiasi cha shilingi milioni 10. Tumeanza kuongeza thamani ya brashi ya mkonge ambapo hadi sasa tumeuza tani 4 za brashi safi baada ya kusafisha, ambapo tuna tani 0.8 zilizopungua kwa usafishaji. Tumeanza kuwa na vibarua watu 16 ambapo wanaume 6 na wanawake 10. Kikundi.